Tupo na Yosia Kimweri kutoka chama cha wanasheria wanawake Tanzania TAWLA. Tuko naye hapa. Yosia, karibu sana.
Asante, asante sana.
Na wiki iliyopita ama wiki jana ambako tunazungumza hapa katika siku hii kama leo ya Jumanne kuhusiana na masuala ya sheria, tulizungumzia kuhusiana na migogoro, namna ya suluhisho katika ile migogoro ya ardhi ile, na tulifikia katika ile ya hatua ya mabaraza, na ulituambia kuna mabaraza ya wilaya, ya kata na hadi mkoa.
Yeah.
Tumwambie hapo mchakato ukoje ukielekea katika hayo mabaraza na mpaka kutatua hiyo migogoro ya ardhi. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema awali kwamba utatuzi wa migogoro nchini unafanyika kwa vyombo hivi ambavyo nilivitaja: baraza la ardhi la kijiji, lakini baraza la kata, baraza la ardhi na nyumba wilaya, alafu na mahakama kuu, mwisho kabisa ni mahakama ya rufani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baraza la ardhi, I mean, baraza la ardhi la kijiji, hiki ni chombo kinachohusika na utatuzi wa migogoro ya ardhi katika ngazi ya kijiji. Kwa minajili hiyo ni kwamba endapo tu mgogoro utaenda kwenye baraza la ardhi la kijiji husika, endapo mgogoro huo utakuwa umetokea kwenye mipaka ya kijiji husika. Kwa hivyo basi mgogoro kama umetoka nje ya kijiji hautasikilizwa kwenye baraza hilo. Na utaratibu ukoje ni kwamba baraza la ardhi la kijiji hutoa tu suluhu. Hiki ni chombo ambacho hakina uwezo wa kufanya maamuzi kwa maana ya hukumu, hakitoi hukumu, na usiporidhika na maamuzi ya baraza la ardhi la kijiji huwezi kukata rufaa. Vinginevyo unaanzisha kesi mpya kwenye baraza la ardhi, I mean baraza la kata. Katika ngazi ya kata hukati rufaa kwa sababu hiki chombo hakina mamlaka ya kutoa hukumu. Sasa kwa hiyo huko ni suluhu. Unaenda pia kwenye baraza la kata. Hiki ni chombo ambacho kinahusika kwenye utatuzi wa migogoro katika ngazi ya kata. Kwa hiyo kama mgogoro umetokea katika kata husika unapeleka kwenye baraza la kata. Hiki chombo sio baraza la ardhi la kata. Ifahamike kwamba ni baraza la kata ambalo licha ya kusikiliza migogoro ya ardhi, lakini husikiliza pia migogoro au kesi zingine kama jinai ndogo ndogo na madai. Hiki kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mabaraza ya kata ya mwaka ambayo ni sura namba 7 ya sheria zetu ambayo ni ya mwaka 1985. Hii ndio sheria ambayo imeanzisha hayo mabaraza. Lakini pia tuna baraza la ardhi na nyumba wilaya.
Ndio.
Yes, hiki ni chombo ambacho kinasikiliza, kinatatua migogoro katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo mgogoro wa ardhi ambao unatokea katika mipaka ya wilaya husika basi husikilizwa kwenye chombo hiki. Sasa labda tu niseme awali kabla ya mabadiliko ya sheria hizi za juzi mwaka 2019, mabaraza ya kata yalikuwa na nirudi kidogo kwenye baraza la kata. Mabaraza ya kata yalikuwa yanatoa hukumu, lakini sasa hivi nayo yamekuwa ni chombo cha usuluhishaji tu, hakitoi hukumu. Na uwezo wake wa kusikiliza mashauri ulikuwa ni ardhi ambayo haizidi shilingi milioni 3. Lakini sasa hivi ni suluhu. Kwa hiyo ukiangalia vijijini ndo tuna mabaraza ya ardhi ya kijiji, lakini katika ngazi ya kata tuna mabaraza ya kata. Nani katika ngazi ya miji huku mjini huku. Dar es Salaam hatuna vijiji. Kuna maeneo mengi ambayo sasa hivi hatuna, tuna mitaa. Kwa hiyo huku ni mabaraza ya kata. Kwa hiyo niseme tu kwamba sasa hivi sasa ukija kwenye hili baraza la ardhi na nyumba wilaya nalo kiwango chake, uwezo wake wa kusikiliza mashauri ya ardhi ni kiasi ambacho hakizidi milioni 300. Zamani ilikuwa milioni 50, lakini sasa hivi ni mpaka milioni 300. Kwa hiyo hata shauri lako kama linafika milioni 100, milioni 200 mpaka milioni 300 unapeleka kwenye baraza la ardhi na nyumba wilaya. Lakini kama inazidi hapo unapeleka Mahakama Kuu ya Tanzania. Wapi? Ni pale ambapo ni Mahakama Kuu ambapo mgogoro wako umetokea. Sio mgogoro umetokea Dar es Salaam unapeleka Mahakama Kuu Moshi.
MigogoroYaArdhi haina utaratibu wa kukata rufaa, na kama ipo utaratibu ukoje?
Yes, unakata rufaa kama mgogoro umeanza katika ngazi ya wilaya, basi unakata kwenda mahakama kuu. Yes, ambazo ni siku 45.
Yani siku 40, yani kabla ya siku 45 ushakata rufaa.
Yes, unatakiwa umepeleka rufaa yako mahakama kuu, vinginevyo utakuwa nje ya muda, na kwa taratibu zetu za sheria unaposhindwa kukata rufaa ndani ya muda, basi utahitajika kuomba nyongeza ya muda wa kukata rufaa, kwa sababu usipofanya hivyo basi shauri lako litatupiliwa mbali.
Sawa sawa. Haya mabaraza ya usuluhishi yana matokeo chanya Yosia?
Yes, yana matokeo chanya kwa sababu unajua umuhimu wa suluhu ni kwamba usipofanya suluhu unaweza ukamshtaki mtu ambaye aidha alikuwa tayari kufanya suluhu. Kwa hiyo suluhu ni nzuri. Haya mabaraza yanasaidia kufanya suluhu na mwisho wa siku watu wakatoka wakiwa wameridhiana na kuepusha migogoro au chuki baina yao.
Sawa, kuna jambo ambalo nataka unieleweshe, lakini kabla ya hapo nikwambie tu msikilizaji, huu ndio muda sahihi kabisa wewe kuichukua ile milioni 1 bahati ambayo tunayo hapa katika Kumepambazuka, ambayo kimsingi tutaitoa hapa hapa kabla ya kutimia ile saa 4 kamili.
Ndio.
Na nikwambie tu hii milioni 1 una nafasi ya kwenda kuitatua changamoto zako nyingi ambazo pengine unazo. Najua tena inawezekana changamoto nyingi sana katika namna ambavyo ya kuzitatua zinahitaji pesa, na sasa hivi ukimpigia mtu, ukimgusa tu mtu anakuambia kidogo mambo yangu hayajakaa sawa. Unajua tena mambo yangu hayajakaa sawa, kila mtu mambo hayajakaa sawa. Sasa usijali kwa sababu kuna Kumepambazuka na wewe ni msikilizaji wetu. Nenda katika kama unatumia mitandao ya Halotel, Tigo, Airtel au Vodacom, nenda tu katika ile sehemu ya kufanyia miamala yako. Ukishafika katika sehemu ya kufanyia miamala yako, tafuta sehemu ambayo imeandikwa lipa bill. Ukifika pale, ukiingia pale watakuhitaji uweke namba ya kampuni, ambayo kimsingi namba ya kampuni ni 22 22 23. Na ukishaweka hiyo 22 22 23, kumbukumbu namba ni neno super. Super kwa maana ya SUPA ama 111. Kwa hiyo utachagua kuweka neno super au ile namba ya 111, unaweka kimoja hapo. Alafu kishatoka katika hatua hiyo, utaweka kiasi cha shilingi 1000 aka buku. Naweka hapo buku hiyo. Ukishaweka hapo buku, unatulia tuli na utaweka namba yako ya siri. Alafu kabla ya saa 4 kamili utashuhudia muamala ukibadilika hapo katika simu yako, milioni 1 katika simu yako kabla ya saa 4 kamili. Yosia, kuna mabaraza ya usuluhishi katika masuala pia ya ndoa kule, si ndivyo eh? Lakini pia kuna mabaraza ya usuluhishi katika masuala ya migogoro ya ardhi.
Yes, kabisa.
Lakini ukiangalia kesi nyingi za masuala mengi katika mashauri mengi yanatokea katika hizo pande mbili, huku kwenye masuala ya ndoa, huku katika masuala ya ardhi. Lakini kuna hatua nyingi ambazo za kuleta za kusuluhisha. Changamoto ni nini? Ni haya mabaraza, ni watu wenyewe huko, ama ni nini?
Ya, siwezi nikasema kama ni mabaraza ndio changamoto, lakini nadhani ni watu wenyewe kushindwa kufikia mwafaka au maridhiano. Lakini wakati mwingine labda tu siwezi nikasema kwamba ni weledi, lakini kunahitaji kufanya semina za mara kwa mara ili kuwezeshana au kukumbushana katika misingi bora ya usuluhishi, kwa sababu kufanya usuluhishi pia ni taaluma, lakini pia ni kipaji. Kwa hiyo inabidi kukumbushana kila siku, watu wajengewe uwezo ili kufanya suluhu kadiri inavyotakiwa.
Okay. Sisi tunakushukuru sana Yosia Kimweri kwa kufika hapa katika Kumepambazuka na kujadili kuhusiana na masuala haya ya mabaraza ya usuluhishi katika migogoro ya ardhi, na tumekuwa vizuri na bahati, bila shaka umefahamu kuhusiana na masuala haya.